Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Movie inaanza kuona mama mzee hapa akiwa anabeba matofali. Kuangalia upande mwingine tukaona kuna mjeshi. Mama kuangalia huyu mjeshi akashtuka sana akasema, "Mtoto wangu, haujaenda kazi?" Akasema, "Hapana mami, sikuenda kazi leo. Nilienda tu nikaambiwa kikundi yangu itaenda tu next week." Akasema, "Jifishe jifishe huko." Jamaa kashangaa sana akasema, "Kwa nini mama anafanya kazi hapa? Na mimi najua tu niko na pesa nyumbani. Anafanya nini hapa?" Mama yake tu aliendelea kupambana na matofali hapa. Lakini kuna mrembo amekuja hapa anaitwa Esther. Kasema, "Mami, haujamaliza hii kazi. Haujamaliza hii kazi. Tangu asubuhi kufika saa 8 haujamaliza hii kazi. Sasa unafanya kazi ama unacheza cheza?" Lakini Mugeshi hapa akawa anamwangalia. Kwa nini Mugeshi anaangalia? Kwa nini huyu sister anasisitiza huyu mama kufanya hii kazi? Finya neno subscribe, share, like and comment. Mama akawa anamwambia, "Mtoto wangu usinionee vibaya." Kasema, "Hapana, inabidi umalize hii kazi." Lakini Mugeshi hapa ameshangaa sana. Akasema, "Sasa yote ndio wanafanyia mama. Kwa nini? Mama amekosa nini nyumbani kwangu? Natafuta pesa tu nitunze familia langu hadi na mama. Lakini naona tu ni kama anaendelea kufanya kazi ya maisha magumu sana." Jamaa hapa ameharakisha kaenda mama yake akamwambia, "Mami, achilia hapo tu, achilia hapo. Nimeshaona." Mama yake akaanza kula akasema, "Kijana wangu, sikuwa nataka kukuambia hivi, lakini mke wako ananitesa sana. Anakuja kutafuta kazi, akipata hiyo kazi mimi ananiweka kwa hiyo kazi, nikatafuta pesa, akaenda kukula bata, kukula raha, anapenda raha sana." Jamaa amekasirika sana, akasema, "Mami, wacha tuende nyumbani, lakini haitarudia." Kukuja hapa tukaona sasa yule mwanamke wake akawa na rafiki yake akakuja, lakini mama yao akawasikia akasema, "Oh, watoto wangu umekuja, umekuja." Akasema, "Oh, karibu karibu." Lakini sasa wakaanza kumubisha, akamwambia, "Tumekuja kufanya nini? Wewe una adabu eh? Unaona unaleta mgeni, unajua huyu ni tajiri na unaanza kumdrau drau drau ati karibu karibu. Ni nani amekupatia ruhusa ya kumkaribisha eh? Toka hapa kwanza. Umepika?" Akasema, "Nimepika." "Umeosha nguo?" "Oh, nimeosha zote nimemaliza, na zile za watoto zote nimemaliza. Na kaosha tu na bathroom, kila kitu tu iko sawa." Akasema, "Okay, jua wewe ni mfanyakazi hapa sasa. Unajua nisilete wageni tu kuja ti karibu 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 ni nani? Ulikuwa na mgeni hapa?" Akasema, "Mtoto wangu kweli nisamee, nisamee tu, naomba msamaha." Mama huyu ameona aibu tu akasema wacha niende. Lakini Mugeshi hapa ako hapa ndani. Huyu ndio bosi mwenye nyumba. Yule sasa anasisitiza mama yake kufanya kazi ngumu sana ni mwanamke wake. Jamaa hapa amefikiria vibaya sana. Akasema nimuue, nimfukuze, nimfanyie nini? Mbona anamtesa mama yangu? Pande nyingine tukaona tu na rafiki yake wakawa wanacheka sana. Wakasema, "Esther, aki kweli mimi nilikuwa nakumisi sana." Akasema, "Kweli na mimi nilikuwa nimekumisi sana." Akasema, "Uko na nyumba mzuri ate, uko na nyumba poa. Bwana wako ni mgeshi tu. Ni kama tu mahali anaenda tu anatoa pesa. Ni kama pesa iko inamwagika." Akasema, "Oh, pesa tu ni kidogo kidogo tu. Sijapata mingi lakini mimi najaribu tu kutafuta kazi nikamsaidia tu. Kama pesa ya matumizi hapa nyumbani siwezi kumwomba hata na 100 kwa sababu akinipatia pesa hiyo naenda kukula bata, nikaenda huko nchi zingine, nikaenda Amerikani kufanya vitu zingine kama hizo. Kasema, "We umebarikiwa sana." Kasema, "Mimi nimebarikiwa sana, lakini Mungu tu anapeana na wewe atakupea." Hapo tu akacheka tu akacheka vibaya hivi. Unaweza kuwa tu mtu mzuri, lakini pesa ikianza kuingia, mambo anabadilika. Itakuwaje? Wewe unajionaje? Andika kwenye comments. Movie iliendelea tu, wakawa wanaongea sana. Kitu hawajagundua ya kwamba kuwa ni yule tu jamaa ako hapa ndani. Yule Mugeshi ameingia hapa ndani, ameanza kuwachunguza tu, ajue mabaya yote anafanyia mama yake. Akasema, "Lakini tu mimi siku hizi naona tu mama yako ni kama tu anafanya kazi ngumu." Akasema, "Nyamanza, nyamanza, inabidi afanye kazi ngumu. Haizi kukula chakula ya bure." Akasema, "Chakula ya bure haizi kuikula hapa mimi. Mimi inabidi tu ufanye kazi ndio nikupatie chakula." Kashangaa sana akasema, "Esther, kumbe unakuanga hivyo." Akasema, "Mimi nakuanga hivyo. Kama umekuja kwangu inabidi ufanye ndio upate chakula, usikuje kulinga ati yeye ni nini nini. Ati mambo mimi sipendi." Akacheka sana akasema, "Aha, wewe mimi nakuogopa sana." Akasema, "Niogope tu, mimi nakuanga hivyo, lakini niambie habari ya kazi, kazi ikoaje?" Pale mwingine tukaona tu huyu mama amewaandalia chakula na kuwaletea hapa. Nakwambia watoto wangu, oh, enjoy sana, chakula ndio hii imeiva. Akasema, "Oh mami, asante. Ilikuwa mchele mzuri sana. Ni mchele ama ni nini? Wacha tuangalie vizuri." Finya neno subscribe bro, usisahau. Akasema, "Okay, wacha tukule." Mama naye akajiletea chakula sasa, naye akakaa akasema, "Nimeshaomba tu chakula tunaweza kula." Sasa kukula ilianza, lakini huyu sasa Esther akashika, kuna nyama ilikuwa kwa chakula ya mama mzee. Akasema, "Hapana, nani amekwambia tu ukule nyama? Nani? Nani akakwambia ukule nyama? Hadi na mchele unakula ni ya bure. Unakumbuka siku leo hujaenda kazi, huwezi kula nyama. Inabidi leo ukule tomato Yenye haijaiva, yenye haijapikwa, ukule na ndani, kwa sababu nimekuambia hizo vitu mara mingi. Toka hapa uende. Mama huyo akaona aibu. Mgeni ako hapa sasa ndani. Akasema lakini tu nisaidie basi nikule hii mchele na hii tomato basi nione kama niko na njaa. Akacheka akasema hapana, hiyo haiwezekani. Nani kumbe kakwambia kuje tu kule hapa na wageni? Toka hapa uende jikoni ndio ukulie huko. We, sura mbaya. Na hiyo chakula tu nitakunyang'anya. Huyu sasa amesimama kwa makasiriko sana. Hatujui anaendea nini. Amefika hapa na kufungua friji. Amechukua hapa nyanya moja akakuja. Ni nini nyingine ako nayo? Ni ndania. Akasema hapana. Chukua hii ndania upike na hii nyanya ndio weke hapo kwa mchele ama ukule mbichi, shauri yako. Lakini mimi sipendi mazoea. Unanizoea siku hizi. Unanizoea sana. Kwa nini unanizoea? Toka hapa uende. Nimesema toka hapa uende. Lakini mtoto wangu siku ya leo hapana, nimesema toka hapa uende. Lakini mgeni ameshangaa sana na kuona mambo anafanyikiwa hapa. Kashangaa sana na kushangaa sana. Chakula inaonekana ni mzuri. Muda sio mrefu simu ikaitwa. Akasema huyu ni kijana wako, amenipigia simu. Umwambie uko salama, uko sawa. Unanisikia? Akasema yes. Akashika hiyo simu akataka kuongea, akasema nifanye nini kweli? Nishike hii simu ama nisishike? Akasema shika hiyo simu bwana, ongea na yeye. Wewe useme uko sawa, uko fiti, kila kitu unaona. Akasema unyamanze wewe. Akasema wewe nyamanza, usimwambie kama mimi niko hapa. Alianza kuongea sasa na jamaa hapa. Akasema habari mai nini? Niambie. Nini inaendelea hapo nyumbani? Akasema ni sawa. Oh, kama ni sawa sasa hakuna shida. Nilikuwa naona tu muda mrefu imepita bila kunipigia. Hadi na mama anipigie simu. Kwa nini? Ati oh, simu ya mama yako ni kama tu imeharibika kidogo. Tukaipeleka kwa fundi. Huyo fundi naye akaiba tu hiyo simu akaenda nayo. Ni kama tu hiyo simu iliibiwa. Ndio maana mama yako siku hizi hakuongeleshi. Akasema unaniambia ukweli? Mbona hukumnunulia ingine? Inabidi tu umnunulie ingine kwa sababu mimi nataka niongee na mama yangu. Si unajua tu anakuanga na ugonjwa wa mgongo. Na hawezi fanya kazi mingi. Hiyo ugonjwa inapanda. Akasema si niko naye. Nikupatie tu mama yako muongee. Lakini ako sawa, hana ugonjwa, nimemnunulia madawa, nikamsaidia tu, nikamwambia alale. Hapo alikata simu akamwambia, wewe wakati nitakupatia simu ukaongea upumbavu zako, mimi na wewe itakuwa kitu kingine. Akampigia tena na kumpatia simu, akamwambia sema uko poa, uko sawa, usimwambie chochote. Hapa mama alianza kuongea, kijana wangu, habari yako? Na kumuuliza mami habari yako, akamwambia mimi niko poa, niko sawa, sasa hii tunakula, tumenunua nyama nyumbani, tuko sawa, tuko salama. Kasema okay, kama mko salama hakuna shida, lakini tu moyo wangu unarukaruka, sijui ni shida gani. Akasema mtoto wangu, hakuna shida yoyote, si unajua umetuachia kila kitu. Ati niko sawa. Mama yake alijaribu kucheka na kushika chakula hapa nyanya, akaangalia akasema, mimi niseme niko sawa, nakula nyanya mbichi, wengine wanakula nyama na mboga, wanakula mchele. Akasema okay, kama uko sawa sasa, wacha mimi nikuache tu, kuna kitu nilikuwa nafanya, nimekuambia kuwa tulikuwa tunakula, lakini ukuje tu kutusalimia tu tuone, tumekumisi sana. Akasema okay, mami nitakuja, lakini moyo unarukaruka tu, sijui ni shida gani. Esther kusikia hapa kaona tu anazungumzia maneno mengi na kumnyang'anya simu, akasema leta hiyo simu, leta niongee na bwana yangu. Wewe ulikuwa unataka kumwambia nini? Moyo unarukaruka unarukaruka, ni moyo wa nani unarukaruka? Si ulikuwa madawa wakati alikuwa hapa? Si unakula, si unafanya kazi? Sasa mbona unataka kumwambia kila kitu kila kitu kila kitu? Wewe nimekuambia sitaki hizo hofu zako. Hapana, mkiongea na yeye mwambie habari mzuri, unipatie simu. Sio kupatia simu tu ongea na yeye kama ni wewe amekuoa. Hapa mgeni wake akawa anacheka sana akasema sasa nataka kuongea kama ti wazee wanaongea sana, wamama wazee, utashangaa wanakuanga wabaya, wanatesa. Na mimi nilikuwa na kanitesa. Akasema huyo ananitesa sana. Unajua kukula, anakula hadi sufuria mzima. Anakula tu kila wakati, ni kukula ni kukunywa ni kukula ni kukunywa. Na kufanya kazi anafanya kama ni nini? Sijui anafanya kidogo kidogo sana. Mimi nikashangaa. Nikasema nitamtunza kweli. Inabidi tu atoke hapa aende. Kwa sababu mimi naona tu amenishinda. Mama huyo alianza kukula tu hapa nyanya na ndani ya tu. Kasema wewe kula hiyo, wewe kula hiyo tu. Hiyo ndio chakula yako. Na usinidharau siku nyingine. Akasimama tu kwa makasiriko sana. Akasema acha mimi niondoke kutoka hapa. Alisimama tu, hatujui anaenda wapi. Mama huyo sasa alianza kulia. Machozi ikazidi kumwagika. Akasema mbona ananifanyanga hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Na hapa ni nyumbani kwa kijana yangu. Kijana yangu alitafuta pesa. Mimi ndio nimemlipia shule tu akamaliza. Nikaanza kumtafutia kazi. Kwa nini? Mama huyu alilia tu akalia. Kijana sasa amekasirika vibaya sana, akasema siwezi tuliza hizi vitu. Wacha mimi nikuje. Amekasirika vibaya na kukujia mama lake. Akasema mama yangu, nimesikia yote. Nimesikia yote.
Hii ni chakula ndio unakula siku hizi? Akasema mwana wangu, chakula hii ndio nakula siku hizi. Mbona ukula chakula mzuri? Te mimi ameninyang'anya nyama, akaniachia tu mchele, kaniambia nikule mchele ndani ana hizi nyanya. Jamaa amekasirika sana vibaya, akasema mami, inabidi tu nipange mpango wengine, nione maisha yote hapa nyumbani, ndio niamue tu kitu nafanya. Mimi nikiamua nitaamua kama mwanaume. Mimi natafuta pesa zangu ndio nitunze familia langu, na we mama uko hapa nikusaidie chochote, nikununue madawa, lakini unafanya kazi ngumu, tena unakula chakula mbaya. Kama uko na ugonjwa wa kula chakula mbaya, hii nayo haiwezekani, inabidi tu nimchunguze vizuri. Nikimpata kidogo nitamtimua. Finya neno subscribe, share, like and comment. Utakuwa umefanya kitu mzuri sana. Kama ni wewe, huu ni mama yako na hii hapa ni nyumbani kwako, wewe ndio unatafuta pesa, unaweza fanya nini mke wako akifanyia mama yako vitu kama hizi? Akasema mtoto wangu, mimi nimekuja hapa sitaki kuharibu ndoa yenu. Jamaa akasema hapana mami, inabidi tu ndoa yaharibike, lakini nione maisha yako yaendelee sawa, kwa sababu mwanamke anaweza pata mwingine, lakini mama zinaweza pata mama mwingine mwenye alinizaa ni wewe tu duniani, wewe mmoja, one and only. Akasema okay mtoto wangu, lakini ufanye hizo vitu kwa utaratibu, kwa sababu akijua mimi nimekuambia hivi itakuwa kitu ngumu. Akasema mami, sitarudi kazi bila kumaliza hii shida. Sasa hii shida itamalizwa aje? Itakuwaje? Niambie. Mama huyu sasa akasema asante kijana wangu. Upande mwingine nao tukaona hapa huyu mama amezinduka mapema na kukuja kufanya hii kazi. Mlembo sasa karudi akasema asante sana, umefanya kazi kwa bidii haraka haraka, si unaona umemaliza mapema sana, hatujui imekuwaje, inaweza kuwa tu kijana yake amemsaidia tu kupanga hizi matofali haraka haraka. Akasema si unaona leo sasa ndio unakula mchele, mchele peke yake mtoto wangu, siweke basi na nyama. Si kweli ulininyang'anya nyama tu sikukula nyama. Lakini jamaa hapa mgeshi alikuwa anasikia. Tunajua kwamba kuwa hajajua kama bwana yake ako hapa karibu, lakini bwana yake alianza kusikia hizo vitu, akasikia tu hadi akashangaa, akasema kwa nini mama anafanyiwa hivi? Akasema wewe fanya hiyo kazi haraka haraka, ukimaliza na kupatia kazi nyingine. Jamaa hapa tu kunyamanza imemkosa, akasema hii mambo haiwezekani, wacha tu nikuje. Alibeba zile vitu za kubeba matofali, akakuja akasema nyuma yake, Esther, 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 nisikie. Esther asikie hapa kidogo. Anabishana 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 tu. Mwenye anapenda kubishana asikie. Akasema Esther. Akamwona akashangaa sana. Akasema bwana yangu, bwana yangu, mbona umekuja sasa hii? Umekuja sasa hii, nani amekuambia tuko hapa? Alimwangalia tu akaona aibu tu. Akasema okay, umeona mama yangu tu anafaa kukula hizi vitu kama ni ng'ombe. Akasema hapana, hapana, hizo ni mtuma tu kuzinunua. Tunakumbuka kwamba wakati walikuwa wanakula alimpatia hizi tomato na kumpatia hizi ndani ndio akule. Akasema hapana, hayo yote ulikuwa unafanyia mama, nimeyaona. Mimi nimekaa hapa wiki moja, lakini vitu nimeona, nimeshangaa sana. Mbona mnatafuta kazi nyingine mahali ingine? Eh? Sinawachia pesa. Sinawachia pesa nikienda. Sasa unatuachia pesa. Sasa hapa ameshikwa na stima, akakosa kitu anaweza sema, akanyamaza sana, akasema huyu ni mama yangu, alinizaa kabla wewe nikuoe, wewe ilikuwa mama yangu. Kaanza kulelea akasema ni mama yako, lakini mimi simfanyii vibaya, simfanyii vibaya. Ni vile leo sikukuwa hapa nikasema tu anisaidie kuundaunda hizi matofali, lakini tu naomba msamaha, naomba msamaha bwana yangu. Akasema unajua mimi ni nani? Akasema we ni bwana yangu, we ni bwana yangu. Ati hapana, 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 nisamee, nisamee, we ni bwana yangu, usinifukuze. Akasema mimi nataka nikupatie adabu zenye zinalingana na makosa yote uliyofanya. Akasema lakini nimeomba msamaha. Akaomba msamaha karibu kupiga magoti. Movie itakuwa aje? Jamani hapa nataka kumpatia adabu kama ya wanajeshi bwana. Amekuja hapa akachukua matofali mbili akamwambia wacha tu nikuonyeshe. Na kupatia adabu kulingana na makosa yenye uliyofanya. Lakini hapa mke wake alikuwa ameogopa sana na kukasirika vibaya sana. Akawa naomba msamaha, lakini jamaa akanyamanza. Akamwambia okay, wacha nikubebeshe hizi vitu. Ulikuwa unabebesha mama yangu. Nione kama ni unaweza beba hata mara moja ama mbili. Akashangaa sana akasema, usinifanyie hivi. Mimi nakupenda ukweli, nakupenda ukweli, usinifanyie hivi. Akasema hapana, kaa hapa. Finya neno subscribe, share, like and comment. Fanya haraka, nataka ubebe hizi matofali zenye unabebesha mama yangu. Hii mama yangu umemwona tu ni beba. Nimekupatia pesa nikakupatia kila kitu, lakini unafanyisha mama yangu kazi ngumu sana. Hebu fanya hivi haraka haraka. Akawa na muomba msamaha lakini akakataa. Sasa akasema wacha tu nione kama naweza jaribu Kunyanyua akasikia ni nzito bwana. Akasema siwezi, siwezi, siwezi. Akasema fanya haraka haraka. Fanya haraka haraka nione, beba juu, beba kwenda juu. Simama. Akasimama lakini zikamzidi nguvu bwana. Akasema aki ukweli mimi siwezi. Mimi siwezi. Hii mtihani ni ngumu sana. Hii mimi siwezi kweli. Naomba msamaha. Naomba msamaha, sitamfanyia mama yako vibaya hivi. Sitamfanyia vibaya hivi. Aki ukweli siku ya leo nimepata maamuzi makubwa sana. Sitamnyanyaza tena. Akasema hapana, mimi sitaki. Mimi nataka tu ufanye kama wewe. Wewe uko na nguvu, mamangu hana nguvu. Alinibeba mgongoni hadi akachoka. Siku hizi ni mzee. Unajua ako na ugonjwa wa mgongo. Na ukaanza tu kumpatia hizi vitu haraka haraka. Akasema aki kweli sitarudia kumpatia hizi vitu. Mimi naomba msamaha wewe tena naomba msamaha mama yako ukweli. Nimefanyisha kazi ngumu tu ndio nipate pesa tu. Kwa nini ulikuwa unatafuta pesa? Pesa ulikuwa unatafuta ni za nini? Mimi nakutumia pesa kila wakati. Na nikikuja hapa kupumzika kidogo na kupatia pesa. Pesa inaweza kusaidia tu maisha yote. Lakini unaniambia mimi siachi pesa. Ukafanya kazi ngumu kama hizo ukapatia mama yangu kazi. Akasema aki kweli sitarudia. Naomba msamaha, naomba msamaha. Lakini jamaa hapa mjeshi amekasirika sana. Mama yake amenyamaza, hataki kusema. Akasema okay, kwa yote mimi nimeona. Nataka niamue kama mwanaume. Unaweza ondoka na maisha yako ama nikufunge miaka 10. Akasema hapana. Nisamee. Akasema hapana, toka hapa haraka haraka. Toka pia, nataka utoke hapa. Amemfukuza bila kumpatia kitu. Lakini mama akamwambia rudi mtoto wangu, rudi mtoto wangu. Akasema narudi kufanya nini? Hapana, hakuna usamehe hapa. Hapana, hakuna mambo ya usamehe hapa. Kampatia hii nyanya ndio itakuwa tiketi. Hii ndani ya itakuwa chakula kama ulivyofanyia mama yangu. Inabidi utoke hapa haraka haraka ama nikufunge miaka 10. Akasema hapana, usinifunge. Jamaa akasema mami, wacha tu aende, nitapata mwingine mwenye atakutunza vizuri, atakusaidia kwenye ugonjwa wako, lakini mimi nimeamua tu kama mwanaume, wacha aende. Akasema mtoto wangu si umrudishe basi. Akasema hapana, kwa yale yote alikufanyia wewe hukuniambia, lakini mimi nilikuwa nayafikiria, ndio maana tu nimeamua kumfukuza. Kuna wakati alikuwa ananichiti, nikienda kazi nikamwambia hiyo mambo. Movie imeishia hapa. Hii movie inakufundisha nini? Andika kwenye comment.